Yeah.
Tunaendelea na nini tu?
Mada ya pili inasema, je, ni umri gani unafaa kwa mtoto kwenda disco usiku?
No? Hii mada na leo ukizingatia ni siku karibu na weekend.
Umri gani inafaa? Yeah, yeah.
Ni umri gani ambao watoto wetu unafaa kuanza kwenda kwenye hizi kumbi za starehe na madisko usiku? Je, ni sahihi kwanza mtoto wa kwenda? Mtakuja kuelezea. Je, si sahihi? Je, wanaenda? Je, hawaendi? Kwa hiyo tutaongea na Tanzania.
Kusema ukweli kwamba kwenye madisko watoto wanaenda, unakuta mtoto mpaka miaka 12.
Ah, brother.
Ndio kweli. Tena mimi nimewahi kumshuhudia mtoto wa kike tena miaka 13, yani kwa kuhofia, kwa sababu anakaa kwao kuna vyumba vya nje, amechukua komeo kaenda kuwafungia wazazi wake, apiga komeo kwanza, alafu kakimbia kwenda disco.
Mtoto wa kike
Ukamkuta huko disco?
Kwa msaada wa kuomba kufunguliwa nje, ndio tukaja kuwajua hayo kwamba kumbe ina maana mtoto hayupo, kaenda wapi? Unasikia kuna mnanda sehemu, ndio huko.
Mimi kwa kweli mwanangu mpaka atakapojitegemea mwenyewe huko ndo atajua maisha yake, lakini mimi kama akiwa kwangu siwezi kumruhusu.
Kwa hata kama mimi mwanao na miaka 30 yangu hapo ningekuwa niko kwako, nisinge niruhusu mama.
unakaa kwake.
Nisingekuruhusu mpaka wewe mwenyewe ungejitegemea ukaweka sheria zako nyumbani kwako kwenye mji wako, lakini kwangu kuna sheria zangu pia.
Ujitegemee.
Safi.
True.
Binti, nilikuwa na klabu wewe.
Ah, sijawahi kwenda.
Una miaka mingapi? Ngoja. Una miaka mingapi?
25.
25 nzima hujawahi kwenda klabu?
Ndio.
Okay. Rafiki zako je, wanasemaje kuhusu kutoka usiku na wanakuwa katika umri gani na wazazi wanajua?
Kuna wengine wanakuwa umri bado miaka kama huyu kaka alivyosema miaka 13 kuendelea mbele, wanatoka sana, wanatoroka. Wazazi wao wanajua watoto wamelala ndani, wanatoroka wanaenda kwenye klabu.
Na ni vijana wa shule unavyoangalia kwamba hao bado wanasoma, lakini sasa utafanyaje? Na wanakuwa ni wengi, wakati kimsingi unakuta sasa wao kama watoto hawastahili kwenda kwenye madisko kwa sababu kule kuna mambo mengi, kule wakubwa wana mambo mengi, wana mambo yao. Kwa hiyo wanajifunza vitu ambavyo viko nje ya umri wao.
Tafakari hili swali, ni umri gani ambao unafaa kwa mtoto kuruhusiwa kwenye kumbi za starehe kama anaruhusiwa? Lakini wakati tafakari, tushushe watu, kirudi utatupa jibu. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunachoongelea ni umri gani watoto wanaruhusiwa kwenda, waruhusiwe kwenda kwenye kumbi za starehe kama wanaruhusiwa, au kwenda disco kama waruhusiwe kabisa. Tunaongea na Tanzania wanawakilisha hisia zenu kwenye Minibuzz.
Yaani kwa mtoto kama ni mtoto, hata kama akiwa na miaka 18, kama akiwa bado yuko chini ya nani wazazi, yaani huwezi kumruhusu kwanza kwenda sehemu za disco, kwenye makasino nini.
Lakini
Wewe ulianza kwenda disco kwa umri gani?
Mimi namshukuru Mungu na miaka 36, lakini sijawahi kunywa nani pombe, sijawahi kwenda na sehemu kama hizo hata siku moja.
Hata siku moja.
Ila sasa kuna tabia ambazo wanasema nani wazazi wanazichangia, kwa sababu unakuta mtoto ana miaka 3, miaka 2 anapoenda kunywa nani pombe, basi wanaenda nani wote pale baa, unakuta mtoto kakaa pale, baba mama na unaona bwana wanakunywa siku moja moja, yule mtoto anaona ni swala la nani kawaida.
kawekewa soda
Kwa hata atakapofikisha miaka 12, 13, hata kama yani akitoka ni naweza kusema ni haki yake na mtoto, yani pale kumlaumu nani mzazi.
kazoea, yani unajua,
Yeah, kaona kawaida.
yani kuna watoto wengine tu hawajui hata ile hewa ya usiku ya nje. Sio kama unanielewa. Yani ile giza la saa 4 5 mtoto anakuwa ameshalala yuko nyumbani.
Ndio.
Na kuna wengine kama huyo unategemeaje? Kamezoea kupigwa na baridi za baa toka kadogo.
Kila siku.
Unafikiria akifika miaka labda 18 si atakuwa usiku kama popo huyo.
Ah, kabisa.
Brother nyuma unasemaje?
Nilikuwa nikienda Bilkanazi pale, naona watoto wadogo wadogo, yani mtoto anaweza kutoka kwao kavaa nguo vizuri, lakini akifika pale kuna chumba maalum anaenda kubadilisha nguo, hapo anatoka na mavazi ya uchi.
Mm.
Sasa hilo sio vazi tena. Lengo la vazi ni kukava.
Yani unakuta mtoto ukajifunga kitambaa tu hapa labda cha dareki kifupi, lakini kwao walitoka na nguo mzuri, labda baibui kajistiri vizuri,
Kwa kama handkerchief.
Mm.
lakini akifika pale tena anabadilika, wanavuta sigara watoto wadogo.
Hiyo inatokana na mazingira ya hiyo familia yenyewe jinsi ilivyo. Kwa mfano mimi kama mimi hapa sitokubali mtoto wangu aende sehemu kama hiyo. Sasa na kwa mazingira mtu mwingine jinsi anavyoishi hapo nyumbani kwake, anapendelea familia yake iwe katika mazingira hayo.
Sasa mtoto akikutoroka, maana kama huyu kaka alivyosema, waliwafungia
Kuna mzazi anayependa watoto wake waende night club.
wakaribike, wakaribikiwe.
Si tunawakuta huko sasa.
Sasa labda inawezekana kama wametoroka.
Sasa wameruhusiwa na nani kama sio mzazi?
Wanaenda disco ndo wale tunarudi kule kule kwenye mzazi yuko baa anakunywa pombe, anarudi saa 8 za usiku, saa 7 za usiku. Huku mtoto ataenda disco, atacheza cheza, anajua baba anarudi muda gani, naye anapunguza kidogo anarudi, huwezi ukajua.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tunataka kufika mwisho wa kipindi. Lakini kabla hujaondoka, kabla hujafika mwisho suluhisho, tuongee na Tanzania. Tufanye nini sasa brother?
Kumbi nyingi za starehe zinamilikiwa na watu binafsi na ile ni biashara. Kwa hiyo hakuna mzazi yote anaweza akarecommend kwamba kumbi za starehe zifungwe, isipokuwa ni kuwaasa tu watoto. Wazazi wanatakiwa wawaase watoto wasiende katika kumbi, lakini nalo linachangiwa mara nyingi, hasa wazazi wanaweza wasihusike, lakini grupu zile mobu zinawaumiza sana vijana wa siku hizi.
Sisi wenyewe wazazi kama wazazi tujaribu kuwabana watoto wetu, tuangalie wanapotoka sana sana kama siku za sikukuu, tujue matembezi yao wanavyoaga wanaenda kutembelea wapi. Na vile vile serikali kama serikali ingeweza kuorganize na watu wenye kumbi kwamba waweke sheria kwamba mtu yote mwenye kumbi kama hizo inapotokea kwamba ameruhusu watoto wenye umri mdogo aweze kuchukulia sheria.
Serikali yenyewe tusaidie katika hilo, kwa sababu mimi mzazi nitakuwa nyumbani, mtoto kanitoroka, lakini sasa kwenda kule kwenye kumbi za starehe akute kuna ulinzi mwingine kule wa kunisaidia mimi kama mzazi, kwamba unaingia kwenye ukumbi una miaka mingapi, una kitambulisho cha kudhibitisha kwamba kama una kitambulisho, lakini mimi nishakuona kwa huyu mtoto anaonekana mdogo asiingie.
Wakati wa kusikia mistari ya Nash MC imefika, kwa sababu wakati mwingine unaelimika kwa mistari ya kutikita. Mistari nitamwachia Nash MC kuendelea na segment yake.
Unogewa.
Matangazo yamezagaa kote kwenye mitaa, redio mpaka TV, kwenye kumbi za starehe na hadi kwenye mabaa. Mabango yameandikwa, watoto wadogo wenye umri wa miaka chini ya 18 humu hawaruhusiwi kabisa, wanakatana. Tunachoshangaa unapoingia ndani unakutana na watoto kibao wamejaa, wanasaga rumba na wanakunywa mpaka pombe. Madili yanapotea, kujionea usiombe. Kumbi zinataka pesa, wakikesha ta watoto, wamiliki washaonga, manispaa hawana moto. Taifa la leo litakosa mwelekeo kama tutadharau, na mambo madogo kama haya ni mabaya kama tukiyasahau. Serikali ndio inapaswa kuzifuata kumbi zote, kukemea kwa vitendo, si siasa popote. Na wazazi nyumbani, watoto wachunge sana tabia na nyendo zao zijue kwa kila namna. Hii itasaidia machafu yasiendelee. Na mwisho nawaambia wenye kumbi za starehe, huyo ni kama mwanao unemwacha apotee.
Minibuzz inajitahidi kupa mistari na elimu kwa njia tofauti. Umemsikia MC Nash, sasa mada inaendelea.
Serikali kama serikali, yani wewe inapita sana sana siku za weekend kwenye hao makumbi ni nini, wakiingia humo ndani wakiwakuta watoto ambao wako chini ya umri ule ambao unatakiwa na serikali, yule mwenye kumbi na yule mlinzi pale wachukuliwe hatua. Tena hatua yake sio isiwe ndio gani, sheria iwe kali na hatua, hata mtu afungwe miaka 5, 6, na akienda leo mahakamani kesho tayari kafungwa.
Ndio.
Na kifungo kule nani haina haja hata kumpeleka gerezani, wanajaa tu kule. Kifungo chake kiwe tu cha nje, labda anaenda wilayani anafagia au wapi mabarabarani wanafagia fagiani, anaenda na ripoti, anapewa kazi, anafanya fanya, wasiende kuwarundika kule.
Yaani wewe umetoa adhabu, umekuwa polisi wewe, jaji wewe, hukumu umetoa na haya.
Kila kitu.
Asante sana.
Yule kaka pale bana,
Wame wangepewa uangalizo tu wale wamiliki wa makumbi.
Waangalie nini?
Yaani waangalie umri wa kuingia kwenye ukumbi wenyewe.
Mimi nadhani tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Tumesikia wengi wameongea na mwisho wa mada hii ya pili.
Ni kweli.
Wengi inaonekana kama ni kitu ambacho hatukipendi. Na hili jina kumi za starehe kwa watoto haiapply kwenu, kwa jinsi watu wanavyosema.
Kabisa.
Wanasema hiyo ni kwa ajili ya wakubwa na sio kwa ajili ya watoto.
Starehe za wakubwa hizi.
Na unaweza usione, lakini mtoto ana innocence. Tulikuwa tunaongea mtoto una ule utoto wako, ule innocence wako ambao ni muhimu kujaribu kuutunza.
Ni kweli.
Usidhani kwamba unavyokimbilia ukubwa, unavyoingia kwenye makumbi, unapoteza ule utoto wako, unakomaa. Sasa kukomaa kuna madhara yake, ndio hapo unaingia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo tujaribu ku maintain innocence yetu na watoto wetu.
Ni kweli, ni kweli. Na kama watu walivyosema kwamba lazima sheria iwekwe ambayo ipo lakini iwe implemented, ifuatiliwe, Na haya makumbi kama walivyosema wananchi kwamba watoto wote wakikutwa pale ambao wako chini ya miaka 21 katika hiyo sheria, ukumbi ule uchukuliwe hatua, labda ufungwe Hapo ndio watu wanaweza labda siruhusu watoto
Ndio forced. Tuma, sijui kama unasikia mamilioni ya vijana wanaoangalia wanatutolea macho hao. Msituangalie kwa vibaya.
Watutolee tu.
Vijana tunasema kwa upendo. Kwa sababu kaka Dani na dada Tuma bwana, mnawashtua wazee, mna madingi, mnawaambia si hii ni kwa nia ya kujenga kipindi cha, sio ni Minibuzz tu, ni kwa nia ya kujenga Tanzania kupitia kipindi cha Minibuzz.
Sijui wakoje. Taifa jema.
Exactly, kupitia. Kwa hiyo msitumind sisi na watu wameongea pia na wazazi wenu wanawakilisha.
Tunawapenda sana.
Hiyo ndio mada sasa hivi na tukaribia kumaliza kipindi kwa leo, lakini harakati zinaendelea na reporters wa Minibuzz wanazunguka mikoani kujaribu kupata maoni ya Watanzania ambao wako mikoani. Kwa hebu tusikie kazi ya ripota wetu wa mikoani akiongea na wakazi wa Morogoro, akitupa kidondoo au dokezo ya mada inayokuja kwenye kipindi kijacho cha Minibuzz.
Kemikali ni hatari sana katika maisha ya binadamu, hasa hasa katika chakula. Leo tumekuja mkoani Morogoro, kijiji cha Ruvuma, kata ya Mlimani. Tumekuja kuangalia ni jinsi gani wakulima wa maeneo haya wameweza kulima bila kutumia kemikali. Tupate maoni kutoka kwao.
Kilimo hai ni kilimo ambapo kinachohifadhi mazingira
na ni kilimo ambacho kinachotumia mbolea za asili ambazo haziwezi kaathiri afya za binadamu.
Mwanzo nilikuwa natumia mbolea za dukani, nilikuwa namaliza hela sana.
Kwenye kilimo hai mbolea tunatengeneza wenyewe.
Madawa tunatengeneza sisi wenyewe.
Kupunguza gharama zile za kununua mbolea za dukani.
Kwa kweli mimi ningeshauri wakulima wenzangu kwamba turudi upande wa kilimo hai.
Tumeona maoni ya wakazi wa mikoani, ndio hiyo buzz pop ya mikoani ambayo tunajaribu kufanya ili kuwakilisha Tanzania sehemu zote mijini na vijijini, na hiyo ndio dokezo ya mada inayokuja. Kwa leo tumemaliza, lakini utufuate kwenye social networking tools hizi: Twitter Minibuzz_Tanzania, utufollow Facebook utu add Minibuzz Tanzania, uelewe harakati hizi. Kuna website yetu inakuja, kutakuwa na vitu vingi vinafanywa katika hii mambo ya social media na social marketing. Kwa hiyo ni muhimu sana uingie kwenye ulimwengu wetu wa Minibuzz ili uweze kupata vitu vingi vizuri vitakuja kwa ajili yenu nyie ambao mtakuwa kwenye network yetu. Kwa leo tumemaliza. Hii ni Minibuzz, toa hoja.